Naibu Rais William Ruto hii leo ameongoza kampeni za Kenya Kwanza katika kaunti za Nyandarua na Laikipia, ambako ameendeleza madai kwamba baadhi ya maafisa wa Wizara ya Usalama wa Ndani wanatumiwa kumfanyia kampeni mgombea rais wa Azimio la Umoja Raila Odinga.
Ruto amesema kuwa uchaguzi mkuu ujao ni kuhusu uchumi wa nchi na jinsi ya kupunguza gharama ya maisha kwa Wakenya.
Mwanahabari Bridget Ngana na taarifa hiyo kutoka Laikipia.
Wanasiasa wa Kenya Kwanza walirejea Mlima Kenya kwa wiki ya pili kuwinda kura.
Nyandarua iko na mashida mingi sana.
Katika kaunti ya Nyandarua, naibu rais alifanya kikao na wakazi na kusikiliza matakwa yao, huku akiahidi kutia sahihi mkataba na wananchi ili kuafikia mahitaji yao iwapo atashinda uchaguzi mkuu wa Agosti.
Safari hii tunaandikiana mkataba na watu wa Nyandarua yale mambo mnataka serikali yenu itimize.
Aidha, Ruto aliendelea kulalamikia kujihusisha kwa mawaziri, hasa Fred Matiang'i wa usalama wa ndani katika shughuli za muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, akisema hiyo ni ishara tosha kwa mpinzani wake Raila Odinga ni mradi wa serikali.
Uchaguzi huu ni uchaguzi kuhusu uchumi. Uchaguzi huu utaamuliwa na wananchi wa Kenya wakiangalia mipango ya mambo ya uchumi na maendeleo ya taifa letu la Kenya. Wale wanaamini ya kwamba uchaguzi huu utaamuliwa kwa hongo wanaota ndoto ya mchana. Nataka niwaambie wale wafanyikazi wa serikali, wale ambao walisabotage mpango yetu ya Big Four ambayo ingepatia nafasi wengi ajira ya vijana, sasa wanataka kutumia ukosefu wa hiyo kazi kutengeneza kazi ya muda inaitwa kazi kwa vijana.
Wakati huo huo, Wanakenya Kwanza wameendelea kudai kuwa wizara ya ndani inatumia maafisa wa utawala wa mikoa kumpigia debe mpinzani wao Raila Odinga kupitia miradi ya kazi kwa vijana na misaada ya chakula kwa umma.
So we want to assure the county commissioners, the deputy county commissioners, the chiefs, the assistant chiefs, your jobs are safe. Polisi wetu wametumiwa vibaya na Matiang'i. Hata ile uniform wamesukumiwa, ile ya blue hawataki, tutawaondolea tuwarudishie ile ya zamani. Na hiyo ya blue turudishe kanisa ya PCEA, hiyo ni uniform ya Women's Guild.
Hata hivyo, miradi ya kazi kwa vijana imekuwepo kwa takriban miaka 4 sasa, ilhali Wakenya wengi wanaohangaishwa na kiangazi na ukame wanategemea mkono wa serikali kupata chakula. Mbali na hilo, Wanakenya Kwanza wanalaumu handisheki kati ya Rais Kenyatta na Raila Odinga kwa matatizo yanayokumba wananchi hivi sasa.
2013 na 2017 tulipata karibu 97% ya kura hapa Nyandarua County, na mimi naamini ya kwamba mara hii tutaweka 100%. This is the moment, this is the turning point that we want trusted hands on people who have a track record of doing matters development in our country. And that can only be found in Kenya Kwanza. Wale wengine wote ni watu ya karata ya pata potea.
Imesalia chini ya mwezi mmoja unusu wa Kenya waelekee katika uchaguzi mkuu mwezi wa Agosti tarehe 9. Na naibu rais William Ruto aliporejea hapa kaunti ya Laikipia na Nyandarua alisema kuwa yeye ndiye amethibitisha uzoefu katika serikali ikilinganishwa na wenzake katika mrengo wa Azimio la Umoja. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Laikipia.